Mungu ni mwema.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Ehe, poleni kwanza kwa matokeo ya jana.
Ya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya jana tayari ameshapita mechi ya kwanza ya raundi ya pili. Bahati mbaya tumedondosha alama na imekuwa sio jambo la kawaida kwenye klabu yetu kwa misimu takriban minne ama mitano. Lakini ni sehemu ya football. Kwa hiki kipindi cha break hapa katikati tutaangalia kufanya tathmini nini kilichotokea, wapi tumejikwaa ili kuweza kurekebisha.
Inaumiza kiasi gani kwa sababu tumeona mashabiki pia wakizungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea, sare za tatu mfululizo naweza nikasema hivyo, lakini kiujumla mna sare tano mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo mmecheza.
Ya, inaumiza, inaumiza. Inaumiza haswa kwa wapenzi, wanachama na mashabiki, lakini vile vile kwetu kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuiongoza klabu, inaumiza, lakini ndio football ilivyo. Mwisho.
Kama viongozi mmelichukuliaje sasa hili na mnachukuliaje hatua?
Ndio maana tumesema kwamba tayari mechi za mzunguko wa kwanza tumeshamaliza. Hii ni mechi ya kwanza na Mtibwa ya raundi ya pili, sio? Kwa hiyo hapa katikati kwenye hii break tutakaa na kufanya tathmini wapi tulipopitia, wapi tulipokosea, wapi pana mapungufu, tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusolve kwa ajili ya kupambana raundi ya pili tuweze kutetea ubingwa wetu.
So far mipango na kile ambacho mmeahidi kwa msimu huu yani kukipata, nazungumzia ubingwa, bado kiko pale pale?
Yeah, sisi bado ni mabingwa watetezi, bado tunaendelea kupambania kubakisha mataji yetu kwa sababu pamoja ni kwamba na kudondosha hizo points, hao wengine wote hata kama ni kwamba wakishinda hizo mechi zao za viporo bado hawawezi kutufikia. Yeah.
Wana mechi pia.
Sawa, kwa hiyo hata kama wakishinda mechi zao si bado tuna nafasi, bado tutaendelea kuwa juu.
Mna nafasi ya kuombea mabaya au hata kama wakashinda mechi zao?
Sio kazi yetu hiyo, sio kazi yetu. Sisi tunaangalia kwetu. Yeah, sisi tunaangalia kwetu.
Shukrani sana kila.
Asante sana ma'am.